Karibu tena. Jamaa mmoja mjini Kakamega analilia haki baada ya kukatwa uume wake na makahaba aliposhindwa kulipa ada ya mapenzi kama alivyokubaliana na kahaba mmoja. Stephen Andrea anasema alivamiwa baada ya kukosa kulipa shilingi 100 na aliripoti katika kituo cha polisi cha Kakamega, lakini hakupata haki na akatiwa ndani. Kahaba huyo akidai Stephen ndiye alimvamia. Willy Lusige na visa vya mji wa Kakamega.
Mji wa Kakamega ni mji mtulivu kwa mgeni yoyote anayefika hapa kwa mara ya kwanza, ila ndani ya vichochoro vyake kuna mengi yanayojiri ambayo yamesalia siri kwa siku nyingi. Madanguro kama haya huwa vivutio vya ukahaba, na wakati wowote mchana au usiku utapata huduma kwa bei rahisi.
Wakati mimi nauza kuni, ninaona kuliko niende kwa nyumba hiyo masaa, nifanye ni nipitie kwa hapo kidogo.
Stephen Andrea ambaye ni mtema na muuza kuni mjini Kakamega aliyastaajabu ya Musa ila akayaona ya Firauni. Kutembea kunampa shida kutokana na alomfika. Jioni moja baada ya kutoka sokoni aliamua kufika katika danguro moja akitaka kujitumbuiza. Akakubaliana na kahaba mmoja.
Kaenda kwa room na yeye, mambo na kuburudika kidogo.
Wanavyosema sherehe ni gharama na wala haitaki hasira. Walikubaliana ada ya shilingi 150.
Kaeka nguo wapi? Kwa miguu ya kitanda.
Baada ya mgaragazo wa muda, Stephen anasema alisakamwa na mahaba na akaamua kuongeza muda wa mchezo kwa ada zaidi.
Na mimi nikaendelea, sikukataa juu nilikuwa bado niko na appetite.
Ila baada ya kumaliza shughuli zake, ilikuwa muda wa kila mmoja kushika njia yake. Alipotoa suruali yake kulipia ada, akakuta mifuko yote mitupu na fedha zake zimetoweka.
Kumaliza akaniambia nipe pesa. Mimi sasa kuenda kuangalia kwa longi, hata kibeti hakuna.
Alijaribu kumshawishi mtumbuizaji kuwa atalipa deni lake, ila hapa wauzaji hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Sasa mimi nikamuuliza, Sharu, tumekuwa na wewe, ni nani amechukua pesa?
Alivamiwa na makahaba kadhaa walompiga na kumkata ume wake vibaya na kukimbilia kituo cha polisi cha Kakamega.
Saa hii mimi sehemu zangu za siri hiyo ilienda.
Kituoni alidhani atapata faraja, ila baada ya kupata matibabu alitiwa ndani, huku kahaba huyo akidai Stephen ndiye aliyemvamia.
Ati nimekataa kumlipa pesa yake 150.
Na baada ya kuachiliwa akavamiwa tena na wahuni waliotumwa na makahaba hao kwa madai kuwa aliwaharibia biashara.
Ndio akanigonga macho, hata unaona ndio hii karibu nitolewe shingo.
Sasa Andrea analilia haki akidai maisha yake yamo hatarini. Ameachwa na mke, wenyeji wa mji huu akidai polisi wamekuwa wakifumbia macho ukahaba na wale wanaoibiwa na kupigwa na makahaba hao hawapati haki.
Tuko na county commission na tuko na original commander. Hii uchafu mnaujua, ondoeni Kakamega.
OCS wa kituo cha Kakamega Bwana Godana amesema hajapokea taarifa kuhusu kisa hicho.